Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni leo, asemaye kesho kwa kweli nadhani angekuwa anatuongopea, na dakika 90 zimemalizika au niseme zimetamatika, ni kati ya Simba na Yanga, na Yanga wakiwa na furaha sana mashabiki mara baada ya kuvuna points 3, lakini pia kupata ushindi wa bao 1 dhidi ya watani zao wa jadi ambao wameonekana kuwa na kikosi kikubwa sana na kikosi chenye wachezaji wenye quality kubwa, lakini mwisho wa siku mbinu zimeweza kufanya Yanga wanapata matokeo. Tuache yote ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao, lakini tuangalie dakika 90 zilikuwaje, lakini pia na yale yote ambayo yanaendelea mara baada ya ushindi wa Young African ambao wameibuka nao kwa siku ya leo. Niseme kwamba mchezo ulikuwa ni mchezo wa nguvu sana, ukiangalia matumizi ya nguvu yamekuwepo, na tukiangalia kadi timu kwa pote, niseme upande wa Simba na Yanga nao wote wamepata kadi, ni kwa sababu ya matumizi kidogo ya nguvu, na kama unavyofahamu mchezo wa derby sometimes huwa wanakamiana, lakini mwisho wa siku Yanga wameibuka na ushindi. Na tukiangalia mambo ambayo yanaendelea mara baada ya matokeo hayo ni kwamba huyu anaitwa Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga, yeye ameposti kikosi cha wachezaji wa Yanga ambacho kimepata matokeo hii leo, na chini ameweka caption anasema hivi: jioni nzuri sana kwetu at Yanga Sports Club kwa ushindi wa goli 1 dhidi ya wanyonge wetu Simba, kwamba Simba ni wanyonge wetu. Ushindi usiokuwa na makandokando kwenye siku nzuri ya ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ati Samia Suluhu Hassan. Shukrani sana kwa wanachama na wapenzi na mashabiki na wadau wa soka kwa kujitokeza kwenye uwanja wa Mkapa leo. Kongole kwa kikosi cha Yanga Sports Club kwa ushindi wa goli 1 safi lililofungwa na Zawadi Mauya dakika 12. Hapa sasa watu wamejua rasmi nani aliyekimbia kwenye mchezo ule wa awali. Hii ndio Yanga Sports Club ninayojua mimi. Waambie Kigoma tunakwenda kupiga pale pale kwenye mshono. Hashtag sisi ni Young Africans, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Yeye anasema kwamba Simba Sports Club kwamba ni wanyonge wa Yanga. Kwamba Simba ni wanyonge. Nadhani umeelewa hicho ambacho amekisema Antonio Nugaz, lakini anakuambia kwamba siku ya tarehe 25 basi Yanga Sports Club wanakwenda kupiga katika mshono ule ule, na hapo akizungumzia fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup inayofanyika Kigoma, na hapo itakuwa ni Simba dhidi ya Yanga. Una wapi? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.